Ni siku ya Jumamosi ambapo asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana sio kawaida tu kuamka katika uso wa dunia, mbali yani ni neema tu ya Mwenyezi Mungu, imegharimu tu mkono wa Mwenyezi Mungu, maana kama ingekuwa ni kwa nguvu zetu, imagine hatungeweza, lakini ni kwa sababu tu ya neema ya Mwenyezi Mungu ndio maana tumeweza na kuamka katika uso wa dunia tukiwa tu, yani ukiwa tu uko na nguvu, na kama kuna mangumu ambayo unaweza kuwa unayapitia kama unaumwa na mwili, yani unamtumainia tu Mwenyezi Mungu kwamba atakutendea, kwamba ataweza na kukubariki na nguvu tena, kwamba utaweza na kusimama tena, kwamba ile kazi yako ambayo yani unalala ni kama ulali ni kwa sababu yake, huwa unajifikiria biashara yangu itakuwa namna gani, familia yangu itakuwa namna gani. Hayo yote Mwenyezi Mungu anayajua. Mwenyezi Mungu anakufikiria mema. Mwenyezi Mungu, ni maombi yangu kwamba akaweze na kukuinua tena, na hakika ataweza na kutenda. Nimeweza na kumkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma. Ameweza na kufika na yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu mwenyewe ameweza na kumbariki nalo ni kwa sababu yetu. Hivyo basi ninakusihi tu ili ukaweza na kukaribia katika runinga yako ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Basi nachukua fursa hii ni waamkue ndugu zangu na dada zangu, wapenzi watazamaji wa Undugu TV, mahali popote pale uliko, ili nipate kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo? Nami si jambo. Na kukaribisha kwa siku ya sita ambayo tunaenda kusemesana neno la Mungu, na neno la Mungu mara nyingi linatia mtu moyo, na mara nyingi wakati mtu anajisikia akiwa chini, neno la Mungu linamuinua. Wakati ambao yeye anajisikia hataki hata kukaa na watu, neno la Mungu hakika linampatanisha tena na watu. Kwa hivyo na kuomba tuandamane pamoja ninapoenda kusoma maandiko katika kitabu cha Warumi sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6, na nitaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo tukiwa pamoja. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitaayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Basi tuombeni kwa ajili ya neno. Ewe Yesu Kristo, ambaye uliweza kupeanwa kwetu na Mungu Baba mwenye rehema na neema, twalisifu jina lako, twaliinua jina lako.
ili ukapate kuwa pamoja nasi. Niliposoma neno lako Mungu wetu, Mungu mwema, kwa ajili ya mtazamaji, ukamsaidie likaweze kumfikia. Endapo unahitaji ajue neno moja ama mbili, Mungu wetu, kulingana na Roho wako Mtakatifu akaweze kutufunza, manake hiyo ni kazi yake. Yesu Kristo uwe pamoja nasi endapo tamaliza tuweze kukushukuru. Katika Kristo Yesu tunaomba, amen. Basi kama vile imepata siku ya sita kwa wiki hii, tukiwa na mfululizo wa mahubiri katika hii kitengo cha Manyunyu ya Baraka, lengo ambayo tuko nayo siku ya leo ni tufanye nini ili tuhesabiwe haki na Mungu? Yaani, ni jambo gani utakayo ifanya ili Mungu akukubali na akuite mwana wake? Ni jambo gani ili utakayoenda kuifanya, kuitenda, uitwe mwenye haki? Tunaposema neno hili mwenye haki, hii tukiangalia katika Biblia imenenwa sana na imetumika kwa watu wengi sana. Tunapoangalia katika Agano la Kale, tunamuona mtumishi wa Mungu Ibrahimu ambaye aliweza kuhesabiwa haki na Mwenyezi Mungu. Mbona alihesabiwa haki na Mwenyezi Mungu? Kwa maana yeye mwenyewe alikuwa mtiifu, yeye mwenyewe alikuwa mcha Mungu. Kwa hiyo ndiposa uhesabiwe haki machoni mwa Mwenyezi Mungu, unapaswa kuwa mwenye haki, na mwenye haki hakika dhambi haiwezi ikapatikana kwake. Basi tunaposema hayo, mtumishi wa Mungu pia Paulo aliweza kuwaandikia hawa watu wa Rumi, ingawaji yeye mwenyewe alikuwa pamoja na wao. Tunajua vizuri sana kwa ajili ya kuhubiri lile neno, mtumishi wa Mungu Paulo aliweza kupelekwa na akafungwa pale Rumi, na akasema hao watu wasimfungie mahali pamoja, kwa miguu yake miwili iwekwe minyororo, ndipo aweze kutembea na kuwahubiria. Na katika mahubiri yake wakati huo, imagine akiwa amefungwa, aliweza kuwaambia hao watu wajaribu kutafuta ni jambo gani watakapofanya mbele ya Mwenyezi Mungu ili wahesabiwe kuwa haki na wahesabiwe kuwa wana wa ufalme wa Mungu. Tunayo mambo mawili ambayo ni ya muhimu tutaenda kusemesana kwayo. Jambo la kwanza, ili uhesabiwe haki unapaswa kuwa na imani. Ni nani utakaye mwamini? Umwamini Mungu mwenye enzi, umwamini Yesu Kristo, uamini pia Roho wa Mungu. Kwa hiyo unapaswa kuwa na imani ndani ya Yesu Kristo. Hii inamaanisha nini? Unapoamini mtu, unamwamini ukijua ya kwamba hakuna mwingine mbele ya hapo. Kwa hivyo tumwamini Yesu Kristo tukijua mambo yote ni sawa ndani ya huyu Yesu Kristo. Tutakapomwamini huyu Yesu Kristo, hakika yoyote yale uko nayo na yamekuwa kizuizi baina yako na huyu Yesu Kristo, kwa hiyo imani atakuwezesha kuacha hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utahesabiwa haki ukimwamini huyu Yesu Kristo. Utakuwa tu umehesabiwa haki ukimwamini huyu Mungu, na bila shaka dhambi haitakuwemo tena, na utakuwa umeepuka hukumu wa milele na milele. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu mtazamaji, neno liko pale. Sisi tuangoja kuenda mbinguni.
Yesu Kristo yungali aje ili aweze kunyakua kanisa. Wewe ni mmoja wa wale watakaonyakuliwa, kwa maana atawanyakua wenye haki, ndio ataenda na wao. Na katika kitabu cha Ufunuo tunasema ya kwamba sura hiyo ya 3 tunasema ya kwamba ataenda na wao wakiwa wamevaa mavazi meupe, kwa maana watakuwa wamemfaa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, dhambi inakuzuia. Manake ukiwa na dhambi hutahesabiwa haki, hutahesabiwa mwenye haki, na mwenye haki ataandamana na baba yake ambaye ni Shetani. Na kusihi wakati kama huu, endapo unasikia neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Jaribu sana ili utafute haki kwake Mwenyezi Mungu, na haki hupatikana ule wakati unaamini neno la Mungu. Kama hii ninahubiri saa hii, uiamini ya kwamba Roho wa Mungu ameileta uweze kuisikia, na utakaposikia ukubali ikumbandirishe. Basi niko na jambo la pili, na nikisema jambo la pili na kukumbusha ya kwamba Yesu Kristo, tunapoongea mambo ya imani, Yesu Kristo alipokuwa akiwaaga wanafunzi wake, wateule wake, aliwaambia katika Yohana 14 mstari wa 27, aliwaambia, nawaachia amani ya Bwana na amani ya Mungu, na mkae nayo. Basi nikienda kuwa hilo pointi ya pili, ujue huyo Yesu Kristo ambaye imani na amani inapatikana kwake, anakupenda, anakuita, ndiposa akuachie amani. Bwana Yesu asifiwe. Uko pale na hauna amani moyoni mwako, umesumbuliwa na ugonjwa, labda umesumbuliwa na mtu mwingine, uligombana, unasumbuliwa na watoto, unasumbuliwa na mume wako. Mlilie na muite huyo Yesu mwenye amani, atakupatia hiyo amani, na hakika ukiwa na amani, Yesu Kristo atakuhesabu kuwa mwenye haki na pia Mungu mwenyewe. Jambo la pili, unapaswa kuwa na tumaini. Ili uhesabiwe haki, unapaswa kuwa na tumaini. Tunaposema jambo hili tumaini, unamtumainia Mungu mwenye uwezo, unamtumainia Yesu, Yesu ambaye alikuja msalabani akapafale kwa ajili yako na kwa ajili ya kila mmoja atakayeitikia dhambi yake na amkubali. Kwa hivyo umtumaini Yesu, kwa maana yeye ndiye mambo yote na atakuwezesha, na katika hilo jina lake hakika utaweza kupata amani. Unatumaini huyu Yesu Kristo, tukijua ya kwamba anatuahidia kuwa na furaha. Tukimtumaini tutakuwa na furaha. Ni hiyo furaha Biblia inatuambia ya kwamba inaleta hiyo furaha itatuwezesha kushinda katika dhiki ama majaribu. Na ukiwa na huyu Yesu, ukiwa na amani, ukiwa na matumaini, hakika utaweza kuimba nyimbo za Zaburi. Manake unafurahia hata majaribu yakija, unajua mwenye unamtumaini atakuwezesha kufuka, atakuwezesha kushinda. Na hiyo saburi pia itakufa kuwa na udhabiti wa moyo. Utasimama imara, watu watakuwa wakishangaa, mbona haya na yale yamekupata, mbona wewe hutingiziki? Ni kwa maana umejua ya kwamba umeamua kwenda na Mungu, ndiposa uhesabiwe kuwa mwenye haki. Umeamua pia kumtumaini, maanake imani uko nayo na umejua hata ikiwa kuna dhiki utakuja kushinda, manake hiyo dhiki tunajua ndio inaleta tumaini. Uko wapi ndugu yangu?
Hautaweza hata kamwe kugairi endapo utakaa na imani na utamtumaini huyu Mungu, basi Yesu Kristo akungoja ili aweze pia kukuinua. Ni juu yako ujue ya kwamba Mungu anatafuta mwenye haki, na ndiposa huyo mwenye haki machoni pa Mungu na uhesabiwe kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa rafiki wake Mungu. Hakika wewe mwenyewe amua mambo mawili, ili uwe na imani na tumaini, na tumaini ambayo tumejua yatoka kwake Yesu Kristo, na huyu Yesu ataweza kukuinua na utafurahi hata ikiwa utakuwa katika shida, majaribu, mateso. Hapo kwa mateso, Biblia inatuambia ya kwamba uwe na furaha na usubiri pale umngoje Yesu Kristo. Yesu hakika yu tayari kukuinua. Basi Mungu na ambariki neno lake. Amina. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, twasema ni asanteni kwa ajili ya neno lako. Mungu, ukiwa juu mbinguni, umbali unatazama katika ulimwenguni huu, uweze kuona wenye haki na hao uwachukue mikononi mwako. Endapo kuna mtu yeyote ambaye ameamua ili awe mwenye haki, msaidie ili awe na imani, msaidie pia aweze kuwa na tumaini, tumaini ambalo lisilo haribika. Mungu wetu na Baba yetu, tubarikie sisi sote, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Umbaki salama katika jina la Yesu.
Tufanye nini ili tuhesabiwe haki? Mimi nina furaha teletele, maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kunijibu. Na tumeweza kujua ya kwamba ili tukaweza na kuhesabiwa haki, tukaweze na kuendelea na kuwa na imani. Imani yetu isije ikadidimia hata kama tunayapitia yapi. Tumtumainie tu Mwenyezi Mungu kila wakati, tuwe na tumaini. Tuwe na tumaini. Na tuamini kwamba kwa neema tutaweza kuenda na mbele, kwa neema tutaweza na kusimama imara. Hata kama dunia itaweza na kutugeukia, tusimame imara ili tukaweze na kuhesabiwa haki kama wateule wa Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu, barikiwa sana, ni kwa sababu hilo neno ambalo umeweza na kutuletea asubuhi ya leo. Pia wewe mtazamaji wangu, kwa wale wote ambao ndugu zetu, dada zetu, mnajiandaa kwa siku ya leo ili mkaweze na kuenda katika nyumba za ibada, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mwenyezi Mungu awafikie, Mwenyezi Mungu awabariki. Na kwa wale wote wanaweza kuwa na sherehe tofauti tofauti, wengine wanaweza kuwa wanaliani kwa sababu ya kuacha na wapendwa wao. Ni maombi yangu kwamba Mwenyezi Mungu akaweze na kuendelea na kuongezea nguvu, kuwafariji na pia kuwapanguza machozi. Na kwa wale wote ambao mnaweza kuwa na sherehe za kufurahia kwa siku ya leo, huwa ninawakumbusha tu mkaweze na kufurahia kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Bye bye.